Bana, mchezo wa Young Africans dhidi ya Mlandege umemalizika. Tunaye golikipa ambaye ndo man of the match. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Hongera.
Shukrani sana.
Leo umefanya save 5. Nadhani ndo zimekupelekea kuwa mchezaji bora katika leo. Kitu gani ambacho wewe ulikuwa umejiwekea mwenyewe kuelekea katika hii mechi?
Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu kocha wangu wa makipa Bilai amenielekeza vizuri na nimefanyia sana mazoezi, ametufua vizuri. Naamini kwa maelekezo yake tumeweza kufanya vizuri.
Ndio. Tuzungumzie goli la kwanza. Wapo wanaoamini kwamba ulifanya uzembe, wapo wanaoamini kwamba ni ustadi wa Makambo katika kufunga. Wewe mwenyewe unazungumza vipi goli?
Uzuri wa lile goli, beki wangu kati nimetokea, beki wangu aliugusa ule mpira nikawa ndo nimepotea. Lakini sio ustadi wa Makambo, mimi na beki wangu tulijichanganya.
Okay, kwa hiyo ilikuwa ni reflection kabla ya ule mpira kuingia.
Yeah.
Ndio. Nadhani sababu ambazo zilifanya leo mmepotea katika mchezo wa leo ni nini? Wewe golikipa ulikuwa unakaa nyuma, ulikuwa unaweza kuona labda makosa ambayo wamefanya na mabeki wenu.
Makosa ambayo yamepelekea, kwanza wale wenzetu wana experience na ni wazoefu katika ligi. Kwa hiyo na sisi hapa tulivyoingia, kwanza tuliingia na hofu ya kwanza. Ila kila tulivyozidi kuendelea kucheza mpira, hofu ile ilikuwa inaondoka na tuliweza kufanya vizuri. Ndio.
Una nini sasa cha kuambia cha mwisho wa Jang'ombe?
Kikubwa naamini waongeze support katika timu yetu, wakituwezesha wao na sisi tunaweza. Washabiki wazidi kujitokeza kwa nguvu, wasapoti timu yao, naamini tunaweza na tunaweza kufanya vizuri zaidi.
Kumbusha majina yako.
Naitwa Hussein Abel Thomas.
Shukrani sana.
Shukrani.